Naitwa Dkt. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi jamii na lishe. Tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi huu Septemba mwaka 2021 kutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa pamoja na waganga wakuu wa halmashauri. Kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni ustahimilivu wa mifumo ya afya katika kukabiliana na ugonjwa wa korona 19. Tutaangalia fursa pamoja na changamoto zilizopo. Lakini sambamba na hilo, tutaweza kuangalia utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa katika mkutano uliopita na pia kuweza kuandaa mikakati mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa wa korona kupitia afua mbalimbali zilizopo na nyingine ambazo zimeletwa muda si mrefu, kwa maana kwamba tutasisitiza zaidi masuala ya unawaji wa mikono kwa maji tiririka, utumiaji wa barakoa ulio sahihi, sambamba na kuangalia masuala ya kuepuka misongamano isiyokuwa lazima. Lakini pia kutakuwa na wataalamu wabobezi watakaoongelea swala zima la chanjo dhidi ya UVIKO 19, nini chanjo inaweza kusaidia na nini ambacho wananchi wanaweza kufaidika kwa wao kuweza kupata chanjo. Mkutano wa mwaka huu utakuwa tofauti na mikutano mingine yote, kwa maana kwamba utafunguliwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima, mbunge, na utafungwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, tarehe 16. Lakini tofauti nyingine ni kwamba siku ya kwanza na ya pili itajumuisha waganga wakuu wa mikoa, wa halmashauri, waganga wafawidhi wa hospitali zetu za rufaa za mikoa, wakurugenzi wa hospitali za kanda. Hiyo itakuwa siku ya 14 na tarehe 15. Lakini tarehe 16 makundi haya yatajumuika pamoja na wakuu wa mikoa yote 26 Tanzania bara pamoja na wakuu wa wilaya 139. Kwa nini tunafanyika hivyo? Katika siku ya tatu itawekwa mikakati namna gani ambavyo wananchi wanaweza kupata chanjo katika maeneo yao ya karibu, kwa maana kwamba tulianza na vituo 550 kwa ajili ya utoaji wa chanjo, tukasogea 1548 na sasa tutakwenda kwenye vituo vyote vinavyotumika katika kutolea chanjo ambayo ni 6770 nchini kote. Kutokana na umuhimu wa mkutano huu,